Yoyo.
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 Jeshi.
Eh, kasheshe.
Yoyo. Jeshi.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
PTVTANZANIA.
Naangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
Diamond alisema bwana nitatoa EP hivi na hivyo. EP umeiona ile. Nyimbo 10 zote zimeiti, zimeenda worldwide. Alisema tarehe 12 nitatoka nitaenda UK kuanza media tour. Kweli tarehe 12 katoka pale ameenda media tour. Wasanii uchwala uchwala hapa kati wamejitokeza hapa kujaribu kuizima EP, oh sijui nataka nimeachwa mara nimeweka bango mara hivi na hivi. Mtu mzima Bigi katulia, kajiseti kaeka mitandao yake fresh, watu tuna enjoy EP 4. Yaani kuzungumzia 4 sasa hivi unazungumzia ni EP worldwide.
Hii 4 iliyobuma hii.
So ilo buma sasa blaza, 4 ina nyimbo 10. Ukienda kwenye YouTube kila nyimbo ina 1 million viewers audio tu na kupitiliza. Ukienda kwenye Boomplay huko kila nyimbo ina 1 million viewers streams na kupitiliza. Mfano ipi ya Diamond inatoka, Kariakoo nzima ilikuwa naimba, ni kama wimbo wa taifa. Ilikuwa ikifika asubuhi tunasimama tunaweka mkono kifuani hapa tunaimba 4 4 4 4, tunafungua maduka, tunafanya kazi zetu, mambo yanaendelea. Ikifika jioni kabla hatujafunga maduka tunaweka tena mikono kifuani tunaimba 4 4 4, tunafunga maduka tunaenda. Yani 4 ilikuwa kama ni chai, chakula cha mchana, chakula cha jioni. Ukienda kwenye peji za wasanii wa Bongo, ni wasanii wachache ambao utakutana na peji inajieleza huyu ni msanii. Ukienda kwenye peji ya msanii unamsema wewe, utasema ni gym master, mtu muda wote yupo gym. Ukienda kwenye peji ya rais wa muziki wa Tanzania Chibu Dangote baba lao, unasema huyu ni msanii. Peji na kueleza, atakwambia bwana sasa hivi ndipo Guinea Conakry nimeenda kufanya show. Hapa atakwambia muda huu nipo Marekani na rekodi na msanii fulani. Atapost video bwana muda huu naenda Burkina Faso kufanya show. Atarekodi bwana nipo bwana Zanzibar, nipo na S2 Kids, nipo na rekodi. Muda huu bwana nipo Marekani labda kufanya hivi. Yaani peji najieleza. Sijui unanielewa. Lakini ukienda kwenye peji za watu wengine, peji haieleweki, mara kaposti, sijui mara kalia huku, mara kalia huku. Sasa unajua hii ni peji ya msanii au ni peji ya pilipili na liza watu? Sijui unanielewa. Yaani haieleweki ni peji ya msanii, peji ya msanii, yani peji ya biashara ya muziki nataka ijieleze. Hii ni peji ya biashara ya muziki. Mfano leo ukienda kwa Wizkid, Davido bana unaona vitu vimejieleza. Wizkid ataposti essential, sio ataposti kitu fulani, yani vinaelezea muziki wake, sio vitu vingine. Ndio maana nikakwambia ukizungumzia muziki wa Tanzania ama Afrika Mashariki unamtaja Chibu Dangote baba lao. Juzi kuna peji ya Afrika imeposti wasanii wenye tuzo za MTV EMA Afrika, D'banj, Wizkid, Davido. Afrika Mashariki atoka mtu mmoja Diamond Platnumz kachukua tuzo mbili za MTV EMA. Manake kwa Afrika wote wamechukua tuzo mbili mbili. Diamond mara ya kwanza anachukua tuzo ya MTV EMA 2015 bro. Sio unafahamu hilo swala? Alichukua best hapa, akaenda kuchukua tena best international act worldwide 2015, aligombania yeye na Priyanka Chopra. Tuzo zilifanyika Milan, Italia kule. Kalishachukua. Sasa msanii unamzungumzia yeye hata tuzo moja hana. Yaani tuzo alizokuwa nazo yeye sijui tuseme hizi tatu tuzo za uongo kapewa, na tuzo alichukua kipindi ipo WCB. Alichukua tuzo ya msanii anayechipukia Afrima ilifanyika Marekani. Mpaka leo hata tuzo tu ya kusema bwana msanii mwenye tumbo kubwa hana. Sasa wanasemaje wewe ni msanii? Sasa hivi watu wana focus mbele, wana focus kwenye Grammy, wana focus kwenye BET, wana focus kwenye kufanya mashow makubwa. Ndio maana sasa hivi unaona Rayvanny mara ile yupo bwana Dubai, Rayvanny mara yupo Miami, Rayvanny anafanya vitu vikubwa. Ndio maana unasikia bwana Tanzania msanii mwenye tuzo ya BET ni mmoja, Rayvanny Vanny Boy. Msanii sijui mwenye tuzo za MTV EMA Afrika Mashariki ni mmoja, unamzungumzia Diamond Platnumz. Msanii sijui mwenye tuzo za MTV Mama sijui ni, yani unazungumzia ni WCB Wasafi. Kwa leo hii utake usitake, kufa ufufuke, kunywa sumu ujinyonge, huwezi kuitaja sanaa ya Tanzania bila kuzungumzia WCB Wasafi, bila kumzungumzia Diamond Platnumz. Si unanielewa brother?
Eh bwana eh.
Mm.
Ya kweli hayo?
Ah, sasa ya kweli utaki ama wewe utaki?
Tuliona wakati mwanamuziki Diamond Platnumz anaachia EP yake ya 4, Tulitegemea kuona kwamba kuna makolabo mle ndani. Kipindi kile tuliona Diamond Platnumz kapiga picha na kina Snoop Dogg, wakina Wiz Khalifa, wakina Busta Rhymes. Alisha kupiga picha tu na wasanii wakubwa duniani huko.
Ukizungumzia Diamond kwanza, Mwenyezi Mungu kambariki kipaji, kambariki akili, kambariki ubunifu, kambariki hekima. Ndio maana anaendelea kuishi na kuishi kwenye muziki wa Tanzania. Na sio Tanzania tu, Diamond ataendelea kuishi kwenye muziki wa Afrika kwa sababu Diamond amebarikiwa akili nyingi sana. Ndio maana inaweza kaja kutokea hata msanii wa South Africa atakuja kama Big G, ataishi miaka miwili atapotea, Diamond atamwacha. Kwa sababu Diamond kaimba na wasanii wengi Afrika. Leo ile wengine wamepotea nguvu hawapo, lakini Diamond kabaki na nguvu ile ile kwamba wasanii wa Nigeria watakuja, watamkuta kwenye ukubwa wake, watafanya naye nyimbo, watachuja, wataondoka, lakini Diamond anabaki na ukubwa ule ule kwa sababu ana akili nyingi. Kwa sababu kwenye EP ya Diamond, Diamond hakuhitaji msanii yote kwenye EP yake, alitaka atoe nyimbo 10 ambazo yeye kaimba peke yake, si unanielewa? Lakini kutokana na maombi ya management, bwana hivi na hivi, wasanii yani mashabiki huko watajisikia vibaya hivi na hivi, ndio akaona basi ngoja niweke collab chache, si unanielewa? Alitaka kuonesha kwamba bwana mimi ni baba lao kwenye muziki, yani naweza, si unanielewa? Kama mwenyewe ulimsikia alisema bwana last year, mwaka uliopita, kwamba alijikita zaidi kwenye biashara. Kwa mwaka huu amerudi kufanya ule muziki kweli kweli, si unanielewa? Sasa hii pia alitaka atoe nyimbo 10 zake peke yake, yani aimbe aoneshe kwamba mimi ni baba lao, si unanielewa? Lakini kutokana na maombi ya management na hivi na hivi ndo akaweka zile nyimbo. Ila I promise kwenye albamu yake ambayo atatoa, I promise kwenye albamu yake atatoa, watu watarudi tena kuchinjiwa ng'ombe makwao. Watu watarudi tena kuchinjiwa mang'ombe makwao. Mziki ushawashinda. Mziki ushawashinda. Kwa sababu nchi kuna mziki wa aina tatu. Kuna mziki upate sifa, kuna mziki upate wanawake na mziki upate hela. Sasa Diamond anafanya mziki ili apate hela. Kuna wasanii wanaimba mziki ili wapate wanawake. Si unanielewa? Alafu kuna wengine wanaimba mziki ili wapate sifa. Kwa hiyo sasa Diamond hayupo kwenye mziki huo wa kitoto. Diamond anaimba mziki ili apate hela. Diamond haimbi mziki ya kufurahisha wewe wala mfurahishe blaza wala ifurahishe Kariakoo. Diamond anaimba mziki ili apate hela. Ndio maana unakuta kila siku yeye anasogea mbele, anasogea mbele, anasogea mbele. Ikija kampuni, bwana Diamond anataka tutangazie biashara yetu, uwe brand ambassador, atakwambia bwana mimi bila bwana B moja sifanye hiyo kazi. Kwa sababu anaamini kwamba mimi nina kitu.
Sema navimba sana mshikaji.
So anavimba, anaishi maisha ya ndoto yake. Tofautisha kuvimba na kuishi maisha ya ndoto yako. Msanii ana followers milioni 14.
Wale fake wale.
Fake, wewe wako wapi kama fake? Wewe hutaki vitu fake. Kama fake na tafuta fake upate. Kwa mtu ambaye hataki vitu fake.
Wale Forbes walifanya utafiti kaonekana jamaa, yani wale real followers ni milioni 5, wale wote wengine hewa tu.
Jarida gani?
Forbes.
Unaweza kutuonesha hapa? Kwa sababu unabidi uongee vitu utuoneshe, kwa sababu mimi ninachokumbuka tu Forbes walizaga jarida la wasanii matajiri, Diamond alikuwepo kwenye kuanzia kwenye namba 20 kusa list ya Shumu ni kijana ambaye katoka Tandale. Ajapokuwa mwenyewe alikana alisema bwana mimi sina utajiri huo, wamenigugo vibaya. Lakini bado mimi kwangu naona ni hatua kubwa sana. Kijana kutoka Uswahilini Tandale leo anaingia kwenye list ya wasanii matajiri, labda alikuwa namba kama 20 na ngapi huko. Hiyo ni hatua kubwa ujue.
Sema jamaa anachoimba akieleweki. Ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz wanaenda kamwambie sio wa sasa wa ukuti ukuti, sijui mnazi unakatika, vitu gani hivyo ambavyo tunavisikia kwa sasa?
Ndio maana nikakwambiaje, Diamond haimbi muziki ili akufurahishe wewe. Diamond haimbi muziki ili apate wanawake.
Mnazi unakatika maana yake nini? Mnazi unakatika.
Ndio maana nikwambia yule ni full package. Diamond ni msanii, mshereheshaji. Ndio maana leo akiingia,
Ngoja hapo kwenye ushereheshaji hapo. Diamond mshereheshaji.
yaani ana kila kitu, ni full package. Yaani Diamond anapiga kushoto na kulia, nyuma na mbele. Yaani anafunga kwa, yani anafunga kwa kichwa, kwa kifua, kwa kidole, yani kwa chochote kile. Ndio maana nikwambia Diamond ni full package, full package, si unanielewa? Yaani nchi hakuna, yani Diamond ni msanii namba 1 kwenye nchi, wengine wanaomba Mungu. Yaani wengine waomba Mungu.
Unasema?
Diamond ni msanii namba 1 kwenye nchi, wengine ni waomba Mungu. Yaani Diamond ana dunia yake peke yake. Alafu hao wengine ni waomba Mungu yani.
Wakina nani hao sasa?
Waomba Mungu wengi tu, mwenyewe unawajua. Waomba Mungu wengi sana.
Ila bwana Harmonize yuko vizuri, namba 1 Harmonize.
Namba 1 kwa wasanii wenye matumbo makubwa labda. Kwa sababu msanii hawezi kuwa vile. Sio, msanii hawezi kuwa vile. Yule ni msanii anayetaka sifa.
Harmonize.
Msanii mtaka sifa na mtaka mademu. Ndio maana nikakwambia nchi kuna wasanii wataka sifa na wataka mademu. Alafu kuna msanii anataka hela.
Kwa hiyo ukitaka hela msanii nchi hii, basi lazima uende Wasafi. Au ujifunze kupitia Wasafi.